Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Maana ametulinda, ametuajalia uzima, tayari tukapate kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni katika ibada siku hii ya leo. Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Amen. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Yeah. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote, atabaki kuwa Mungu. Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, Alfa, kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, Alfa na Omega, kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, chezea Yesu. Haleluya. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu kaskazini, kusini pia naona ukuu magharibi nako mashariki pia, naona ukuu.
Wako. Wako. Wako.
Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu kaskazini, kusini, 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 ukuu magharibi nako mashariki pia, naona ukuu.
Wako. Wako.
Zaidi ya yote,
Wako. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
tuimbe na shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana atabaki kuwa Mungu. Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, atabaki kuwa Mungu.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
kweli zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
Alfa na Omega.
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, Alfa na Omega.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Woo! Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, atabaki kuwa Mungu.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Vigelegele kwa Yesu. Amen. Tuimbe zaidi ya yote, zaidi ya yote, atabaki kuwa Mungu.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote
Asiloliweza. Hakuna jambo gumu asiloliweza. Vigelegele kwa Yesu. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako. Magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini, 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 ukuu wako. Magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Haleluya. Tunaenda kusema anabaki kuwa Mungu tu, maana hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Haleluya kwa Yesu. Anabaki kuwa Mungu tu, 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 Jehova Shammah, Mungu tu, Jehova Jireh, Mungu tu, anabaki kuwa Mungu tu, anabaki kuwa Mungu tu, anabaki kuwa, anabaki kuwa Mungu tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Amen. Twende tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Amen.
Let us all return to God.
Tumrudieni Mungu. Yesu Kristo bado ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is still the same yesterday and today and forever and ever.
Bado ni wa kuponya, bado ni wa kuokoa kwa wanaomrudia na wanaomwendea kwa furaha.
He's still the healer. He's still the savior to those who return to him, to those who go toward the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ati pesa ya Mungu alafu igawanywe, wewe chukua hii na wewe chukua hii na wewe chukua hii na wewe.
That the money for God, and then it is shared. You take this and take this and take this. Yeah?
Amen.
Amen.
Haya, kama wako wagawanyao, wewe waache.
Or if there are people who are sharing, leave it to them.
Wewe tii la Mungu tu.
Just obey the word of God.
Tii la Mungu tu.
Just obey the word of God.
Mungu atakubariki.
And God will bless you.
Amen.
Amen.
Kama wako wanaogawanya, haya waache wagawanye, wewe timiza la Mungu.
If there are people who are sharing, just let them to share. You just fulfill the word of God.
Kazi zako zitabarikiwa, na yule agawanyaye muache.
And your works will be blessed. And the one who is sharing, living to God.
Na ni uongo mtupu.
And that's a lies.
Huo ni uongo, maana mambo ya uzushi Biblia inasema iko.
That is lies. Because things concerning allegations are there, the Bible is saying.
Na uzushi huinuka ili wale wa Mungu waonekane ni akina nani.
An allegation comes so that the people of God may be manifested.
Mungu huruhusu mambo ya uzushi, mambo ya fitina Mungu huyaruhusu yaje, alafu anaangalia atakayesimama katikati ya uzushi huu na aendelee kuniheshimu mimi na aendelee kunitii mimi ni nani?
God may allow these allegations or allegation and discord. God may allow them to come. And then he's looking. Then who will stand in the midst of all this allegation and continue honoring me and continue obeying me?
Haleluya!
Hallelujah.
Katika uzushi huu tena aseme, wasemao na waseme, mimi nitatumika Mungu wangu, maana najua mimi natumikia Mungu.
So in all these allegations, and again he says, no, let those all saying, I continue saying, but I'm going to obey my God because I know that I'm serving God.
Ni nani?
Who is that?
Niendelee kumbariki, niendelee kumuinua.
So that I may continue blessing him. I continue uplifting him.
Uzushi huko na fitina ziko na uongo huko umeandikwa hapa, lakini ili wa Mungu waonekane, wa Mungu waonekane.
Allegations are there. And discord is also there. And lies is also there. It is written here. But so that the people of God may be manifested.
Ndio hapa kwetu watu husema unacheza kile kigogo, unacheza ile nino, kione tu zile tembe uone unatia wapi,
That's why at home here people say, you are playing that game, you have to be careful on where you are dropping those tablets.
maana ukacheza unafungwa goli, unafungwa goli,
Because if you play around, you'll be scored.
unaweka wapi?
You have to be careful how you play it.
Sio kuweka tu shimo tayari
Don't just drop it in those holes.
Uweke unaweka wapi?
You have to know where you are playing.
Haya yasemwayo haya, ati kuna watu wanagawanya.
All these which are being said. Oh, there are people who are sharing.
Amen.
Amen.
Na waendelee kuwa na afya watu wao tu na uzima watu wao huu, na Mungu anasema watu kama hao nitakemea.
And they continue being healthy people and have life. And God is saying such people will be smitten.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sasa basi, mbona nanyauka mimi nisiye tenda,
Now then, why is it that I'm the one who is withering, not the one who is eating?
si yule alaye? Mbona yule alaye anaendelea kustawi?
Why the one who is eating is prospering, and if truly he is eating, then why is he prospering and me who is not giving, withering?
Kama kweli anakula, mbona anaendelea kustawi na mimi ninayezuia mbona ninanyauka? Na Mungu anasema yule alaye ndiye atanyauka.
And God is saying, the one who is eating will wither, but today you are the one who is withholding is withering.
Leo wanyauka wewe ambaye unazuia. Ndio nakwambia kile kigogo kile ukiangalia unatia tembe wapi?
That's why I'm telling you the play. You have to be careful on how you play your cards.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huu ni uzushi wa shetani huu.
And this is an allegation from the devil.
Mlio hapa na mlio ng'ambo huko, mtumikieni Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahim, wa Isaka na Jacob.
You who are here and you who are abroad, serve God of the founder mother of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hiyo ndio njia ya baraka hiyo.
That is the way of blessing.
Haleluya. Na kazi zenu Mungu atawainua.
Hallelujah. And all your works, God will uplift you.
Mungu anataka muwe na makampuni ya ndege.
God wants you to have companies of airplanes.
Haleluya.
Hallelujah.
Dubai na wapi na wapi na kule, yawe ya waongofu watu.
In Dubai and other places, that they should belong to save people.
Haleluya. Na South Africa na Kenya hii yote, na ukienda Uganda, injili iende mbele.
Hallelujah. And South Africa, and in Kenya, and if you go to Uganda, that the gospel may go forward.
Na shetani ameona pale tunapoenda.
The devil has seen all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliangalia juu mwaka juzi pale, magari 9 funguo zinapeanwa kwao.
He looked that other year there, 9 vehicles. Oh, ignitions are given.
Shetani akajua watu wanaenda kupiga goli hapo.
The devil knew these people now are going to thank God.
Mashetani akakaa kamati,
So the devil sat in a committee.
wakaitana, mnaonaje ninyi hapa, tufanyeje?
They called each other. How are you seeing this thing? What should we do?
Wakasema basi wacha tufanyeje, tuinue maneno kati ya hao watu ambao kwa hakika wataacha Mungu.
They said, let us now do this. Let us bring some allegation among these people. Surely if they're going to forsake God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hamjui njama za shetani ni
If you don't know, that is the secret of the devil.
tusomee Kumbukumbu la Torati 38.
You read for us the book of Deuteronomy 30, verse 8.
Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Endelea.
Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako.
Basi.
And thou shalt return and obey the voice of the Lord, and do all his commandments which I command thee this day. And the Lord thy God will make thee plenteous in every work of thine hand, and in the fruit of thy body, and in the fruit of thine cattle, and in the fruit of thy land, for good. For the Lord will again rejoice over thee for good, as he rejoiced over thy fathers.
Anasemaje?
What is he saying?
Anasema nawe utarudi wewe.
He's saying, and you'll return
Utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo.
and obey the voice of the Lord and obey all his commandments.
Na Bwana Mungu wako yeye
And the Lord your God
atakufanya kuwa na wingi.
will make you to be very plenteous.
Amen.
Amen.
Na kazi za uzao wa tumbo lako atainua,
And the works or the fruit of your children will bless, and all your cattle, and anything that you do
na ng'ombe wako na kila ulifanyalo utakaporudi.
once you return.
Amen.
Amen.